Fikra yangu kichwani ikifikiri kwamba lile gurupu ni gurupu ambalo linasaidia watu wanakopa mikopo kwa riba maalum, yaani kwamba unatanguliza riba alafu unapokea mkopo. Sasa kumbe sio hivyo, ni gurupu la kitapeli. Sasa nilijuaje matapeli? Baada ya kuendelea kuchati naye nikamwambia mimi siwezi kutuma fedha kwanza kabla ya kujiridhisha kufika ofisini kwenu kwanza. Ujambo mpendwa mtazamaji, ni yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Jina langu naitwa Isaya Chamsa. Karibu katika makala kipindi Elimika Mtandaoni. Nipende kutoa tahadhari katika maisha haya tunayoishi, usipende kumwamini kila mtu, hususa sasa hawa marafiki zako unaohisi kwamba ni watu sahihi. Ni vema ukawa makini, ukae nao kwa umakini sana. Twende moja kwa moja tuangaze katika kisa kimoja hivi kimenikumba. Kama unavyojua mpendwa mtazamaji, tuna mitandao mitano ya kijamii, yaani takriban mitandao mitano, ikiwa na pamoja na mtandao wa WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, X ambao zamani ulijulikana kwa jina la Twitter, lakini pia na mtandao wa Telegram. Yaani tuna mitandao takriban mitano. Wa kwanza WhatsApp, wa pili Facebook, wa tatu Instagram, wa nne TikTok, wa tano Telegram, wa sita X ambao zamani ulijulikana kwa jina la Twitter. Sasa nipende kutoa angalizo ama tahadhari kwamba usipende kutoa maelekezo juu ya akaunti yako kwa mtu usiyemjua, aidha akaunti ya benki ama akaunti za simu za mkononi kwa mtu ambaye humfahamu, hususa katika mitandao hii akikupa maelekezo, hebu jitahidi uwe na unafikiria kwanza kichwani ili uweze kujiridhisha. Sasa niseme kwamba mimi nipo katika mtandao wa WhatsApp sana nautumia, na nina magurupu mengi tu ndani ya hiyo WhatsApp. Sasa kama unavyofahamu masuala ya utumishi tunatumika na makanisa mbalimbali na tunafanya huduma hiyo sana. Nikaadiwa grupu fulani hivi ambalo nilitaji kwa jina ili nao uweze kupata elimu hapo. Kama ukiadiwa hilo grupu, jaribu kuleft haraka sana, tena kublock kabisa, kublock namba yako ili huyo mtu asiweze kukuadi. Grupu lenyewe linaitwa Power Mind, kama unavyoliona likipita hapo katika screen yako, linaitwa Power Mind. Lakini sivyo tu, kwa hao matapeli wanaweza kubadilisha tena grupu jingine, jina jingine labda. Kwa hiyo kuchukua tu tahadhari. Sasa grupu hilo kwa mujibu wa upelelezi wangu, kwa sababu kwenye WhatsApp ukifungua sehemu fulani iliyoandikwa group info, unaona kabisa pale kwamba grupu liliundwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Sasa mimi nikapitia kwenye hiyo icon ya group info nikabaini kwamba grupu liliundwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025. Maona hapo? Sasa na sielewi siku gani ambayo niliadiwa. Inaitwa Power Mind hilo ambao unavyoliona hapo, ambalo linapita kwenye skrini yako hapo hapo, nadhani unalipata hapo, unaliona hilo grupu. Sasa mimi nikawa naendelea tu kuingia, naangalia chatting zao, naangalia, lakini nilikuwa si comedy chochote. Nilikuwa si comedy chochote kabisa, ila nilikuwa napitia tu naliangalia hatua baada ya hatua wanavyofanya hilo la Power Minds hilo. Basi sasa wakati nikiendelea sasa, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 8 siku ya Jumatano majira ya saa 3 usiku, nikavutiwa na linki moja hivi ambayo ilitumwa ndani ya hilo grupu.
Linki yenyewe ni hiyo hapo ambayo unaiona inayopita hapo kwenye skrini yako hapo. Nadhani inapita unaiona. Nikavutiwa na ile linki ambayo iliandikwa kwa jina la USAID Foundation. USAID Foundation, nadhani unaiona hapo. Na nilikutana na ujumbe unaosema hello. Bof, alisema hivi, bonyeza neno hello, ni text neno hello ili lije moja kwa moja kwenye text yako ya WhatsApp ili ujiunge na hilo group. Sasa mimi nikabofya. Baada ya kubofya hiyo link kaanza kunipa maelekezo mwanzo mwisho, nikafika hadi kwenye kipengele cha package zao. Fikra yangu kichwani ikifikiri kwamba lile grupu ni grupu ambalo linasaidia watu wanakopa mikopo kwa riba maalum, yaani kwamba unatanguliza riba alafu napokea mkopo. Sasa kumbe sio hivyo, ni grupu la kitapeli. Sasa nilijuaje matapeli? Baada ya kuendelea kuchati naye nikamwambia mimi siwezi kutuma fedha kwanza kabla ya kujiridhisha kufika ofisini kwenu kwanza. Nikafika ofisini ili niweze kujiridhisha. Sasa baada ya kuona kwamba namwambia hivyo, yule nilikuwa na chati naye ni box, wakati aliponiongoza kwenye ile linki, basi nikaendelea hivyo kuchati naye. Basi nilipomwambia kwamba mimi siwezi kutuma fedha kwanza ili niweze kabla ya kufika ofisini kwenu kwanza, basi hapo akaona nimemshinda akili, nimemshinda upeo, nimemshinda akili ama upeo wa hali ya juu kufikiri. Sasa alipoona kwamba nimemshinda upeo wa hali ya juu kufikiri akili, akaona hapa isiwe tabu. Ndipo ambapo aliamua kuchezesha akaunti yangu ya WhatsApp mpaka mimi kutumiwa ujumbe kwenye SMS za kawaida wa kodi. Sasa ile kodi nilipotumiwa akaniambia hapo hapo, unaiona hiyo kodi eh? Basi forward kwangu. Sasa na mimi bila kuwa na uelewa na elimu kama kipindi ambacho kinasema kinaitwa Elimika Mtandaoni, nimekianzisha kwa nia njema. Basi akasema ni forward hiyo kodi. Sasa mimi nikaikopi vizuri nika forward, nikamforwardia inbox yake. Sasa mimi bila kujua kwamba kumbe ile kodi ndio WhatsApp yangu, ndio akaunti yangu ya WhatsApp ya siri. Basi baada ya kumforwardia sasa tarehe 20 hiyo majira ya saa 3 usiku. Tarehe 21 sasa nikapigiwa simu na wafanyakazi wenzangu wawili. Wafanyakazi wenzangu wawili. Mfanyakazi mwenzangu wa kwanza akanipigia simu, ilikuwa majira ya saa kama saa 5 saa 6 mchana hivi, saa 7 hivi. Akapiga simu akasema, Isaya, kuna ujumbe zinatumwa huku kwenye magurupu kwamba wewe ndio unasajili shirika la USAID Foundation, ni wewe? Nikasema jamani, hiyo shirika silijui, sifahamu. Kumbe tayari yule mtu alishaihack WhatsApp yangu, akaidukua tayari, akaingia na akanipiga pini kabisa. Na alichokifanya kibaya zaidi, aliingia kwenye magurupu sasa yale ya kwangu nilio create mimi, akapiga pini mtu yote asiweze kutuma message. Yani kila mtu akituma message alikuwa anaambiwa only admin can send message. Nadhani kipengele hicho kwa wewe mtaalamu wa WhatsApp unanifuatilia unakifahamu. Akapiga pini, kwa hiyo kila mmoja akituma message alikuwa anaambiwa only admin can send message. Ndio mchezo aliofanya huo. Kwa hiyo akatuma ujumbe, akatuma linki kama hiyo unavyoiona inayopita hapo kwenye screen yako. Alituma ujumbe huo. Basi sasa nashukuru rafiki zangu wawili, wafanyakazi wenzangu wa kazini ambao kwa usalama siwezi kuwataja majina kwa mujibu wa sheria za kazi yangu, wakanipigia simu. Haya, haikupita muda mrefu, dakika kama 5 hivi baada ya wao kupiga simu, wakanipigia wengine tena wa makanisa fulani hivi kwa hapa Dar es Salaam, ambao kwa usalama pia siwezi kuyataja na pia kwa ulinzi siwezi kuwataja hao walionitonya kwa kunipigia simu moja kwa moja. Ila nawashukuru sana, asanteni sana. Pia na bosi wangu namshukuru sana, asante sana, wa ofisi husika hapa Dar es Salaam ambao siwezi kumtaja kwa sababu za kiusalama. Alihusika na mimi bega kwa bega mpaka jambo hili kuhakikisha kwamba nalifikisha mikononi mwa sheria. Basi jambo lienda vizuri, nilienda kutoa ripoti kituo cha polisi tukio hili ili niwe salama. Kwa nini nilienda kituo cha polisi?
Nienda kituo cha polisi ili kwamba kama mtu ametapeliwa kwa njia ya mgongo wangu ama ametuma fedha kwa hao watu kwa njia ya namba yangu ya WhatsApp, basi mimi niwe salama. Polisi walinitaka niwatumie ile linki iliyofanya mchezo huo kwenye magurupu, lakini pia nilipoti hilo gurupu ambalo linaitwa Power Mind ili lichukuliwe hatua za kisheria zaidi. Asante, endelea kusubscribe, kushare na kucomment kwa ndugu jamaa na marafiki katika chaneli hiyo ambayo unaifuatilia. Mimi naitwa Isaa Chamsa, uwe na wakati mwema. Karibu tena katika makala nyingine ya Elimika Mtandaoni. Shukran.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.